Waadventista wenzangu katika eneo la Pwani na hata Kenya nzima na dunia nzima, tunawakaribisha tena katika kanda hii ya pili ambayo tunaangazia mambo ya ufisadi, uongozi mbaya, ujambazi, uporaji wa pesa na hata madai ya uchawi ambayo yanaendelea katika ofisi kuu ya Waadventista wa Sabato katika eneo la Pwani. Naomba utege masikio katika habari hizi. Na kabla hatujaanza katika mada ya leo, nataka turudie kidogo tu kuhusu video ile ambayo tulitoa wakati ule wa kwanza, ambayo ilikuwa inagusa hasa bwana secretary katika ile kupotea kwa ile pesa shilingi milioni 1. Kuna watu ambao wamedai, na hata yeye mwenyewe amepigiwa simu na washiriki, akiulizwa anasema ya kwamba ni madai tu ya session, lakini hasemi ukweli kwa sababu pesa zilivyopotea. Kama unasema sisi tunatoa porojo, angalia vizuri ile kanda vile inavyosema, ile CCTV footage iangalia vizuri vile ambavyo inaonyesha. Ni kwamba Pastor Munene, jambo la kwanza, gari hakufunga. Sasa ngoja nikuulize swali, wewe una milioni 1 ndani ya gari, gari uiache wazi na uende, hiyo inaonyesha nini? Ya kwamba huyu Pastor Munene wale waizi wanajuana. Jambo la pili, yule mwizi alichezea gari ya Pastor Munene, anaikalia na kuibonyea bonyea hapo akiwa Munene hayuko. Unaweza wewe ukaenda ukakalia gari ya mwenyewe hujui ni nani? Kumaanisha kwamba hawa waizi pamoja na Munene wanajuana. Kama kuna mtu wa kwanza anafaa ashikwe, na tumedai madai haya, ni Pastor Munene, yule mwenye ile gari nyeupe, wale askari waliolinda pale wote, ndio ilikuwa ni coordinated deal walipanga. Kwa hivyo Pastor Munene is the prime suspect, na ukiangalia hapo, kama wewe kweli unajali haki, basi utajua. Alafu jambo lingine ni kwamba waliweka kikao pale, na badala ya kujibu maswala haya, sasa tunasikia kwamba wameanza kutafuta wengine wawafute kazi. Wanasema wamekasirika, ni nani alitoa siri hii? Kwa hivyo hata saa hii washiriki mkiwa mko huko nje, pale ofisini kuna kivumbi kinaendelea ya kwamba mwenyekiti amesimama kidete, anataka kutafuta aliyetoa habari hizi amfute kazi kabisa kama kawaida yake, tutaona huko mbele. Kwa hivyo sisi tunataka tumuone mwenyekiti pamoja na wale wote anashirikiana nao, jaribu kufuta mtu kwa jambo hili, maana ni jambo la kweli, na wewe tunakungojea ujibu wa shiriki. Habari za kusema unafuta watu, sahau, sahau kabisa hiyo maneno, kwa sababu ni mambo ya kweli na tunakungojea ujibu kabla it is not too late. Jambo lingine ambalo walijaribu wakaandika barua, aliyetoa habari hizi amfute kazi kabisa kama kawaida yake, tutaona huko mbele. Kwa hivyo sisi tunataka tumuone mwenyekiti pamoja na wale wote anashirikiana nao, jaribu kufuta mtu kwa jambo hili, maana ni jambo la kweli, na wewe tunakungojea ujibu wa shiriki. Habari za kusema unafuta watu, sahau, sahau kabisa hiyo maneno, kwa sababu ni mambo ya kweli na tunakungojea ujibu kabla it is not too late. Jambo lingine ambalo walijaribu wakaandika barua, na hizo barua mwishowe wamehairisha mkutano until further notice. Basi usione hata wanajitayarisha, hakuna kitu wanajitayarisha, wanatafuta ni nani aliyetoa hizi habari ili wamfute kazi, na tumewatahadharisha. Na pale wanaanza kuintimidate watu, wanasema watawachukulia hatua sijui na nini, mambo mengi yanaendelea pale kwa ofisi. Kwa hiyo we are aware of what we are doing there as the chairman na wale wenzako, na stakabadhi ambazo ulitoa za nyumba ya Mtwapa ni stakabadhi fake, kwa sababu hata yule alifanya transaction tuko na communication na yeye na alispend 1 million, mlispend 1 million kununua hiyo nyumba. Habari za milioni 5 hizo documents mko nazo ni fake na tutawa expose. Msione sisi ni wajinga, tunawaangalia tu, tunaenda na nyinyi step by step, lakini tutawa expose mpaka hamtakuwa na mahali kwa kuangalia. So be very careful, msifikirie mnadili na watu ambao hawajielewi. Kwa hivyo haya sio mambo ya session wala siasa. Sisi tunaongea habari za kweli zinazoendelea pale na hatutakoma kuongea. Hakuna cha session hapa, hakuna cha siasa, lakini ni habari za kweli. Basi wacha tuje katika madai ya mwenyekiti sasa. Madai haya yanamlenga mwenyekiti direct, na tutaanza ajenda ya kwanza ambayo inahusiana na mambo ya uchawi na uganga ambayo huyu pasta ameshukiwa na makanisa yote Pwani ya direct. Na tutaanza ajenda ya kwanza ambayo inahusiana na mambo ya uchawi na uganga ambayo huyu pasta ameshukiwa na makanisa yote Pwani yanajua, na hata mapasta wenzake wanaongea hapo, lakini wanajua vizuri sana ya kwamba huyu pasta anatumia nguvu za uchawi na uganga. Na kithibitisho cha kwanza ni kwamba huyu pasta aliangusha hirizi wakati ofisi yetu ilipokuwa kule Port Reitz. Aliangusha hirizi akaikanyaga na mguu, na watu walimuona ile hirizi kweli imeanguka. Akashtuka, na kwa sababu ilikuwa ni aibu wakajidai ya kwamba hawajaona, wakamwacha, lakini tabia yake hiyo ya hirizi yeye mwenyewe anajua. Ama Pastor Yeri, hukumbuki ile hirizi uliangusha kule Port Reitz, ofisi ilipokuwa kule Port Reitz? Wewe mwenyewe unajua na dhamira yako inakushuhudia kabisa kwamba ni ukweli. Jambo la pili, Pastor Yeri ambaye ndiye mwenyekiti huyu alifanya Oktoba tarehe 13, 2019.
Wakati maofisa ama watendakazi hapo kwa ofisi walienda Uganda kwa retreat. Walipoenda Uganda, huyu pastor hakuenda huko Uganda, alibaki. Akaaga wafanyikazi pale kwamba anaenda Malindi. Malindi hakuenda. Sasa akarudi baadaye na mganga wakati wa masaa ya jioni jioni hivi, akapanda huko juu. Alipopanda huko juu, kuna mtumishi mmoja akasema, labda huyu pastor basi ana shida, mbona amerudi na alikuwa ametuaga ameenda Malindi. Akapanda pale na ile ofisi yetu ni ya glass. Kufika karibu anachungulia. Anasema huyu mtumishi wa Mungu hakuamini macho yake. Akasema hii ni sinema ya Nigeria naona ama ni kitu cha kweli? Kwa sababu alimpata red handed akifanya uganga pale kwa ofisi, akifanyiwa maganga, akifanyiwa vitu pale za vituko za waganga pale. Alipoona pale Pastor Yeri akashtuka haraka, akamuona yule mtumishi wa Mungu, akagongana macho kwa macho. Alipoona hivyo yule sababu alishtuka na akashuka mbio kwa stairs na akaenda mpaka nyumbani. Lakini baadaye kuna mtumishi mwingine pia alikuja na akawaona pale wakiendelea. Kwa hivyo kuna watu wawili wamemshuhudia na ni watendakazi wa hapo ndani. Na anasema mtumishi wa Mungu baada ya kisa kile Pastor Yeri hakumsalimia yule mtumishi wa Mungu. Alikuwa akimuona hivi wanapishana kama vile magari yanapishana barabarani bila kusalimia. Walikosana kabisa mpaka baadaye wakamdhulumu na wakamfuta kazi. Habari zingine za habari hii ya uchawi ni kwamba Pastor Yeri huyu anakuja mara nyingine saa 9 usiku ndo anaingia kwa nyumba. Maskari wakimuona pale saa 9 usiku, ametoka wapi? Je, amekesha kwa makaburi na kwa wale waganga wake ili aendelee kumanipulate? Na saa zingine anatoka kwa ofisini usiku wa manane. Sasa watu wanashindwa anafanya nini usiku wa manane pale kwa ofisi? Na hizi habari za uchawi zimeenea kwa makanisa yote. Ujue Pastor Yeri hata kama huambiwi waziwazi, lakini habari hizi wazee wa makanisa wanazijua, makanisa yote ya pwani wanajua, makanisa mengi wanajua ya kwamba huyu pastor anatumia nguvu za giza za uchawi na uganga ndani ya kanisa. Kwa hivyo hii ofisi ile inafaa in fact ifanywe cleansing, maombi maalum ya kuondoa zile nguvu za giza pale, ili sasa Roho wa Mungu ashuke ndio kuwe na amani na kuwe na kuelewana pale katika ofisi, kwa sababu hakuna uelewano wowote, ni fitina na kutafutana na ubaya umekithiri, kwa sababu the spirit which is guiding that office, the leader himself anatumia dark powers na sorcery ambayo guiding that office, the leader himself anatumia dark powers na sorcery ambayo anatumia pale. Kitu cha pili, ajenda ya pili ni kuhusu bad governance ambayo pastor huyu ako nayo. Pastor yetu tunaweza kusema kitu ya kwanza, he is a master of double standards. Kwa nini tunasema hivi? Jambo la kwanza, alifuta pastor mdogo tu pale kwa sababu alipelekewa habari yeye ya kwamba huyu pastor alikuwa ametongoza mshiriki ambaye alikuwa ni msichana, akawa amemtongoza pale. Pastor alipoletewa, badala amuite yule kijana na aweze kumpa mawaidha mema na hata labda kumpa warning kama jambo hilo ni la kweli, sio kwamba tunamtetea, lakini sikilize vizuri. Pastor Yeri alisimama kidete akaongoza baraza, na kwa fitina nyingi yule kijana akafutwa kazi. His future ikawa destroyed completely baada ya kuwa amekuwa begged and kuwa begged na kuwa begged, akakataa kwa tuhuma hizo, basi akamfuta. Lakini sikiliza kwamba huyu ni master of double standards. Mtoto wake Pastor Yeri, mtoto wake mwenyewe kijana ambaye anafanya kazi Hope Channel, alitia mimba msichana wa Pastor Machuko, akamtia mimba akazaa mapacha. Na huyu pastor jambo hilo akalificha, kitu cha kwanza, ili kanisa lisijue, asije akafutwa kazi kule. Na tena akamuintimidate huyu Pastor Machuko kwa sababu yeye ni chairman, ili sasa kusiendelee chochote. Kwa hivyo huyu msichana amebaki kwao na jambo hili halijulikani, akalifunika kabisa mpaka leo. Leadership ya kanisa hasa kule Union hawajui amemfunika, na hata kama wanajua labda waliconspire kule wakalifunika hili jambo ili kijana wake aendelee kuwa na kazi, lakini kijana wa mwenzake amemtoa. Je, hiyo ni leadership? Jambo lingine, tangu aingie Pastor Yeri amefuta wachungaji wengi zaidi ya 8, hata wengine wamefariki dunia kwa sababu ya stress. Kama nikimtaja Pastor Ndundi, Pastor Ndundi alikuwa ametolewa msikitini na hakukuwa na ufadhili mzuri, akatapatapa huku na kule mpaka mwishowe akawa na stress, akarudi katika Uislamu, na hata hivi sasa amekufa, hayuko tena katika dunia. Alikufa akiwa na stress na frustrations. AMR hapa pwani imekufa kabisa. Wale wahadhiri wote wameweza nini, hakuna ufadhili wowote, wamepotea, hakuna tena mambo ya AMR. Huende kawa hawa waganga ambao wanawatumia ni Waislamu, kwa hivyo hawezi kupigana na Waislamu. Na hapa unajua, hapa katika eneo la pwani ni sehemu ambayo inakuwa considered ya kwamba ina Muslim majority, kwa hivyo ni injili ihubiriwe, lakini unakuta kwamba katika hii idara ya AMR ambayo inasaidia basi imeuawa kabisa na wale wahadhiri wote, hakuna ufadhili wote ambao unaendelea. Mapasta wengine hata wameresign kwa sababu ya frustrations ambazo huyu pasta anazifanya. Jambo lingine ambalo huyu mchungaji ameweza kulifanya ni kwamba anatembea baada hii kanda ya kwanza.
Ambayo tulitoa. Anatembea kutoka kwa mzee huyu mpaka mzee yule akitaka aungwe mkono na atetewe. Na hizo habari tunazijua. Tunazijua Pastor Yeri kwamba unapigia simu wazee ukiwashawishi kwamba kutetee, lakini hakuna mzee hata mmoja ambaye anaongoza roho wa Mungu atakayetetea madhambi haya na dhuluma hizi ambazo mnaendeleza hapo kwa ofisi. Kwa hivyo ujue kwamba wakati wako wa kujibu haya madai imefika. Si kutetewa na wazee. Hakuna mzee hata mmoja ambaye atakutetea katika madai haya. Jambo lingine ambalo pastor huyu amefanya ni kwamba tangu aingie pale ametenga makanisa mawili. Alienda kule Giriama, ambayo huyu pastor ni Mgiriama, akaenda Giriama kule ndani kabisa, unaitwa Kiwandani District. Alipofika kule akatenga kanisa kwa sababu alikuwa amekosana na mchungaji mwingine mdogo tu ambaye ni mchungaji mzuri na anahubiri vizuri na makanisa yanampenda. Kwa sababu alikuwa amekosana na huyu mchungaji na ni mtu wa grudge na kumaliza wengine, akalazimisha lazima amtenge ushirika. Akaenda kule, washiriki wakamwambia hatuwezi tukakubali na hoja zako unless utuambie sababu kwa nini unamtenga. Walipokuwa wanakataa, akashinikiza kilazima, akatenga watu wasio na hatia pale katika kanisa lile. Kanisa akalifunga tena, akatumia polisi lilindwe. Sasa nataka niwaulize, huyu Pastor Yeri ni Mgiriama. Kule alipofanya kitendo hiki cha kihaini, kitendo cha ugaidi, ni Ugiriamani. Je, kanisa letu likienda pale liweke mkutano wa Injili na lihubiri Yesu anakuja, ni nani ambaye atabatizwa kule? Ikiwa walitumia pesa za ofisi wakaweka mafuta magari yao, akabeba ofisi nzima, akadanganya wazee, akawashawishi kwa uongo ili waende pale wamsaidie na wafanye jambo hili la kinyama, kwa sababu alikuwa akitafuta kijana huyu ambaye ni mhubiri mzuri ambaye angekuwa kiongozi mzuri wa baadaye katika kanisa. Kwa hivyo akatenga, na akaenda kanisa lingine pia la Nyali Hills akafanya hivyo hivyo, akalitenga lile kanisa. Hasa Yesu Kristo, je, anaomba ya kwamba sisi tupewe nguvu za Roho Mtakatifu ili tuongeze makanisa ama tuyafunge makanisa? Nyinyi mtaangalia, na habari hizi zinaendelezwa na viongozi hawa wa kanisa. Na jambo lingine ambalo tayari nimetangulia kusema pale ni kwamba yeye anatafuta sababu ili aendelee kuwadhulumu mapasta wenzake na hata kuwafuta kazi, kwa sababu anasema ya kwamba habari hizi zinaliki namna gani. Lakini nataka nikwambie mwenyekiti ya kwamba wakati umefika these things to be exposed, na si mambo ya siasa wala session, hakuna. Jambo lingine ni la ufisadi ambalo huyu mchungaji analiendelesha pale. Ufisadi wa kwanza ambao aliweza kudhihirisha ni wakati ofisi ile ya Bamburi ilipokuwa inajengwa, ni kwamba pasta huyu alienda katika ofisi kule Nyali, na alipofika kule walikuwa ni wawili, akapewa bahasha ya brown, ndani kulikuwa kuna pesa. Huyu yule mwenzake alipokuwa ameenda akakataa zile pesa, lakini Pastor Yeri akaenda nazo hizo pesa mpaka leo. Hasa zile pesa zilikuwa ni za nini? Na baadaye yule mtu ndiye alipewa hiyo kandarasi ya kujenga, ama contract, alipewa hiyo kandarasi ya kujenga ile ofisi. Kwa hivyo ikawa msingi wa ile ofisi imeanza katika hali ya ufisadi, na ndio baadaye alitoa milioni 5 tena pasipo kuzingatia sheria za ofisi, na pesa hizo milioni 5 zikapotea. Na kama alipewa ndo akapeana kandarasi, sasa hata hizi alipeana alafu baadaye akaenda kugawiwa, kwa sababu hafuati sheria za kanuni za kanisa ambazo ziliwekwa ili pesa za kanisa zitunzwe na zisipotee. Hawazingatii haya yote, wakampea yule contractor na pesa zikapotea 5 million. Yeye mwenyewe alichukua loan ambayo loan ile inafaa alipe 35,000 per month, akamaliza mwaka mzima 12 months bila kulipa loan. Je, wewe mshiriki, nataka nikuulize, unaweza enda bank ukachukua loan ukamaliza mwaka mzima hulipi? Je, vitu zako hazitachotwa? Huyu anamaliza one full year kwa sababu yeye ana cheo, anajisema yeye ni mkubwa. Basi unakuta kwamba watu wote wanamwogopa pale, akamaliza mwaka mzima bila kulipa ile loan na mambo mengine pale. Jambo lingine ni pesa za sheki ambazo kila Sabato zinatolewa bahasha, lakini ukienda pale sheki washiriki hawalipwi mshahara, mashini zenyewe zina shida, advertisement zenyewe kwa sababu ile haifikii watu wengi, unakuta kwamba haipati wafuasi wengi kwa sababu hakuna vyombo ambavyo ni muundo msingi mzuri wa ile redio. Washiriki wanahimizwa, wanatumia kipengele hicho kuhimiza washiriki, na ni kweli kabisa tunatoa kwa bahasha, lakini je, pesa hizo tumejua sisi, tumetaka kujua zinafanya kitu gani? Maanake nendeni pale Shake FM muulize wale wafanyikazi, mwanzo hao wenyewe hawalipi mshahara. Jambo la pili, hakuna jambo la maana linafanyika. Hata ile gari ya Shake imekufa, mashini ile ile breakdown, na hata haigharimu hata zaidi ya 100,000, na imebaki pale ile gari mpaka wakati inaoza pale, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Pesa za Sheki ndizo zinatumiwa kuporwa na kufanyiwa vitu zingine, na tunataka tudai, kama wanasema madai ya uongo, watoe hesabu ya pesa za Sheki.
Shake FM, na utakuta kwamba pesa hizi wanazikula na wanazipora. Hayo ndiyo mambo ambayo mwenyekiti anaendelesha pale akitumia na wale maofisa wenzake pale kupora washiriki na pesa za washiriki. Ndio sababu tunasema ya kwamba madai haya hatuwezi kubali sisi ya kwamba hawa kama wanashukiwa na madai haya, hatuwezi kubali ya kwamba wao wakalie kikao hicho. Kama hawa ni washukiwa, kwa nini ofisi ya union wasitume watu wakaja wakakalia baraza hilo, wazee wakazungumza na madai haya yote yakaletwa pale na wakajitetea na wakazungumza, wakipatikana na hatia watolewe katika nafasi zile na kuchaguliwa watu wengine. Maanake kanisa hili si la mtu binafsi, ni kanisa la Mungu na wamechaguliwa na washiriki, na ikiwa wameshindwa kutekeleza kazi walizochaguliwa wazifanye, inafaa wa step down na watu wengine wachaguliwe ili kazi ya Mungu iendelee mbele. Kwa nini watu wa union hawajafanya jambo lolote? Je, ina maana kwamba wanakuwa protected from there? Hatujui. Labda hili jambo vile linavyoendelea tutajua kama union kweli wana haja ya kufanya hapa Pwani at least na sisi tuwe conference, kwa sababu hao watu wakiachiliwa wafanye mambo kama haya na kuendelea namna hii, there will be no day tutakuwa conference, tutabaki fiti siku zote, kwa sababu pesa zinapotea, uongozi mbaya na mambo kama haya, basi unakuta ya kwamba hakuna jambo ambalo litakuwa linaendelea pale. Na jambo la mwisho ambalo tutazungumzia ni kuhusu Pastor Mnene, ambao tutazungumza kwa kifupi kabisa. Jambo la kwanza kuhusu Pastor Mnene. Pastor Mnene yeye pia ni mfisadi kama vile mwenyekiti. Na la kwanza ambalo nataka mkaulize, kama mnasema kwamba sisi tunatoa porojo, endeni pale kwa ofisi. Kuna wakati ambao nyinyi washiriki, sisi washiriki tuliambiwa ya kwamba tutoe pesa kwa kueneza Injili, tununue vitabu vinaitwa The Great Hope. Nafikiri mnakumbuka. Kuna wakati vitabu vya Great Hope vilizunguka kila mahali kwamba tutoe pesa hizo ili vitabu vile vinunuliwe kwa wingi vipewe washiriki. Pesa hizi zilipofika kwa ofisi zilikuwa under pastor, aliyekuwa anasimamia ni Pastor Mnene, Paul Mnene. Pesa zile Pastor Mnene aliziiba, akazila zote, aliziiba hizo pesa. Sasa kama ulitoa kinunua kitabu cha Great Hope, basi ujue kwamba ziliibwa na Pastor Mnene. Habari ziko pale kwa ofisi na zinajulikana. Kama Pastor Mnene anasema ni uongo, akuje hadharani aseme ni uongo. Pesa hizo alipojulikana kwamba ameziiba, akabandikiziwa deni. Hata sasa huyu Pastor Mnene anadaiwa. Mnene yeye pia ni mfisadi kama vile mwenyekiti. Na la kwanza ambalo nataka mkaulize, kama mnasema kwamba sisi tunatoa porojo, endeni pale kwa ofisi. Kuna wakati ambao nyinyi washiriki, sisi washiriki tuliambiwa ya kwamba tutoe pesa kwa kueneza Injili, tununue vitabu vinaitwa The Great Hope. Nafikiri mnakumbuka. Kuna wakati vitabu vya Great Hope vilizunguka kila mahali kwamba tutoe pesa hizo ili vitabu vile vinunuliwe kwa wingi vipewe washiriki. Pesa hizi zilipofika kwa ofisi zilikuwa under pastor, aliyekuwa anasimamia ni Pastor Mnene, Paul Mnene. Pesa zile Pastor Mnene aliziiba, akazila zote, aliziiba hizo pesa. Sasa kama ulitoa kinunua kitabu cha Great Hope, basi ujue kwamba ziliibwa na Pastor Mnene. Habari ziko pale kwa ofisi na zinajulikana. Kama Pastor Mnene anasema ni uongo, akuje hadharani aseme ni uongo. Pesa hizo alipojulikana kwamba ameziiba, akabandikiziwa deni. Hata sasa huyu Pastor Mnene anadaiwa zaidi ya milioni 3, na katika ile deni la milioni 3 baadhi ya hizo pesa ni hizi alizoziiba za Great Hope na madeni mengine ambazo ni tabia zao wanazifanya pale kwa ofisi. Sasa hizi ni porojo gani ndugu zanguni? Kwa nini tusiamuke? Ama washiriki wa Sabato wamekuwa kama washiriki wa Pastor Kanyari? Sasa kuna tofauti gani basi? Kama tunamlaumu Kanyari na wafuasi wake amekuwa exposed, alafu bado watu wanafanya mambo yale yale. Wengine wanasema oh, ni siasa. Ni siasa gani ikiwa madai haya ni ya kweli? Kwani tusiamuke? Kwani tusiamuke na tukadai tupewe haki yetu ya kuelezwa juu ya habari hizi? Pastor Mnene, nataka nikuulize. Nataka nikuulize direct. Nataka uniangalie na usikize sauti hii. Yule mwanamke Pastor Mnene uliyemtoa Likoni, wewe unamjua. Ulimtoa Likoni, ulikuwa umemtafutia nyumba wewe, ukamleta Bamburi, umemtafutia nyumba wewe, ukamlipia, na habari tuko nazo, tumekufuata nyuma kwa muda mrefu tukikuchunguza. Na baadaye zaidi ya yote Mnene, kitu kibaya zaidi cha kuhuzunisha roho wa Mungu, ukamchukua mwanamke yule, na kwa sababu wewe ni secretary, ukamfanyia ukarabati aandikwe kazi katika ofisi ya Wasabato hapo Bamburi, ili uwe na yeye kwa ofisi muendeleze kupora pesa za watu wa Mungu pale ndani ya ofisi. Mpaka hivi sasa tunavyoongea maneno haya ni kwamba ako ndani ya ofisi huyu mwanamke, na amepandishwa cheo hivi juzi ili amhudumie vizuri na waendelee kuiba pesa za Mungu vizuri pale ndani ya ofisi. Je, Pastor Mnene, huu ni ungwana? Je, Pastor Mnene, wewe ukiangalia vizuri kabisa kama mtumishi wa Mungu, unakula kwa neno la Mungu, unahubiri katika jina la Mungu, haya matendo ambayo unayafanya, unadhani Mungu mbinguni hakuoni? Na hapo hata mnafuta wachungaji wengine kwa tuhuma kama hizo, hata wengine mnawafuta na SMS, mnawadhulumu, hata mchunguzi vizuri, hata muonee huruma na mkakaa na mkawa cancel, mnafuta tu, na wewe mwenyewe unaendelesha mwanzo. Kama kuna mtu ambaye hana haki hata ya kulecture any pastor juu ya mambo ya uaminifu wa ndoa, ni wewe Pastor Mnene. Alafu wewe unafuta wenzako kila wakati, na huyo mwanamke ako hapo ndani.
Basi sisi tunaomba Mwenyezi Mungu akulipe sawa sawa na ulivyotenda, na siku moja utatolewa wewe pamoja na huyo mwanamke wako. Hiyo ofisi, maana hiyo ofisi iko kwa jina la Mungu, si kwa jina hayo matendo ambayo mnafanya pale katika ofisi. Na hata huyu mwenyekiti amemficha. Ni mara ngapi Pastor Munene umepelekwa huko kwa hiyo ofisi ya mwenyekiti, na mwenyekiti anakuziba na kukutetea juu ya tuhuma hizo. Unaenda na wafanyikazi hapo, unalala na wao, na hata wengine ni wake za watu, na habari hizi tunazijua katika makanisa. Sasa mkisema kwamba hatujui, hata kama mnaenda huko mjue kwamba washiriki tushajua. Kwa hivyo madai haya sio porojo. Wewe Munene uliendaje kutoa 1 million? Ulitumia polisi gani kwanza ukaenda kutoa above 1 million? Ulikuwa na barua gani kwanza? Maana pesa hizo ukienda kutoa banki mpaka wewe una barua na ziwe ni za nini? Hizo pesa zilikuwa ni za nini? Na unaziacha kwa gari bila hata kufunga. Pastor Munene pamoja na mwenyekiti, mje na majibu haya vizuri. Habari za kutisha wachungaji wenzenu hapo ndani ya ofisi kwamba mtawafuta kazi na kuwa threaten, tunazijua hizo habari. Hasa jaribuni safari hii, maana kila hatua mnayochukua sisi tunajua na tunawamonitor very closely. Na habari hizi union wajue na hatua zichukuliwe, na wazee waitwe na hawa wajibu mashtaka haya, na wasikue wakasimamia hapo. Na habari hizi pia bado zinachunguzwa na mkono wa serikali, na siku moja watatua mbaroni, na bila hawajatua mbaroni kanisa ichukue hatua, isije kanisa ikaibika. Maana watatua mbaroni, zitaenda kwa runinga na TV na magazeti, na hapo watu wa union na huko ngazi za juu, msiseme ya kwamba hatukuwaambia. Bwana wabariki, wape hekima na hatua ichukuliwe. Mungu awabariki mpaka wakati mwingine tutakapokuja na habari zaidi. Amen. Amen. And amen.